Ni nini?
Soma.
Kwa hiyo hii ndio inakuuliza eh?
Ndio, na kinachoniumiza zaidi nimeupata nikiwa katika umri mdogo sana. Imeniumiza sana.
Kwa hiyo wewe ni mgonjwa wa ukimwi, mwasilika, si ndio?
Kama ulivyoona hapo.
Sasa Ydon, ujue ni jambo dogo sana. Kwa sababu ili swala lisikupe nini mawazo. Hata mimi mwenyewe pia ni mwasilika.
Eh?
Usinione hivyo, kwa unaniona hivi ni hivyo nenepa nini? Mwenyewe ni mwasilika hapa nilipo. Natumia dawa.
Wini. Unaosema ni kweli? Yaani wewe mwathirika.
Mimi ni mwasilika.
Kweli kweli kabisa kweli.
Tena ni kweli na hapa nipo natumia dozi. Yaani nina dawa zangu kabisa.
Acha masiara bwana.
Fika kwanza. Sio masiara, sikutanii. Nina dawa zangu kabisa.
Mama, umeniua Wini.
Dawa hizi natumia.
Wini wanifanyia hivi Wini.
Sasa unalia nini?
Wini wanifanyia hivi Wini. Yaani kweli, yaani kweli unao.
Kwa hiyo sikutanii Ydon. Usione watu wananenepeana mjini hapa, wanapendeza. Tunatumia hivi vitu, tunajiweka miili sawa.
Ah. Kuna mwathirika mbona hujaniambia eh? Mimi sina sasa wanifanyia hivi Wini eh?
Yaani hauna kwa ajili gani? Si umeniambia unawe?
Mbona hata sema angalia vizuri angalia. Hii kama kuchora tu. Hamna ukweli wowote hapa, nimetengeneza tu hii. Mimi sina, wewe umeniambukiza Wini.
Ah, umeitengeneza?
Ndio. Mimi sina.
Sasa mimi nina ukweli sasa.
Wewe umeniambukiza sasa, wewe umeniambukiza, wewe umeniambukiza, wewe umeniambukiza mimi eh? Eh?
Basi twende hospitali.
Wewe.
Sijakuwa Ydon, hebu sikiliza basi. Ydon. Basi cha kufanya, tuelekee hospitali sasa hivi tukapime, wote tujue afya zetu.
Sitaki, sitaki, sitaki. Kwani fanya hivi?
Kwa sababu mimi ni mwasilika tayari Ydon.
Kwani fanya hivi?
Cha kufanya basi inabidi twende hospitali tukapime. Sawa? Twende.
Wewe sitaki.
Twende Ydon. Wewe Ydon, twende hospitali.
Tangulia nakuja, tangulia.
Sio nitangulia, nataka twende wote tufuatane. Mimi natangulia, sawa, wewe ufuate nyuma. Twende. Wewe Ydon. Ydon. Una shida gani wewe? Eh? Sasa umetoka umekuja huku unalia unalia nini?
Huyu niache kidogo.
Unalia nini sasa?
Habari?
Sawa vile.
Kwema. Hawa vijana walikuwa hapa wapi?
Wale na nje huko. Unajua nina kupokea majibu.
Ah, kunje. Je, niwaangalie mara moja.
Wakati ushanaonyesha vidonge na inaonyesha wazi kwamba wewe ni umepata janga hili muda mrefu sana.
Acha kulia. Unaogopa nini? Somi majibu.
Dokta huyo,
Vijana, mbona mna sura nzito? Nitegemea nitawakuta ndani, lakini nimekuja huku nje. Sio taratibu za kihospitali. Tukigonjwa atakiwa kae ndani, sio nje.
Dokta, vipi kuhusu majibu yetu?
Starehe mnazipenda, lakini mwisho wake mbaya. Wengi wameteketea kwa kuendekeza umalaya. I'm really sorry kupoteza nguvu ya taifa. Ni kweli dalili zinaonyesha haujaathirika. Uko mzima kabisa. Nusu tu tukupoteze. Kidogo sana umeponea kwenye tundu la sindano.
Sija, nimesija.
Haujaathirika.
Unasema dokta ni yana ukweli?
Yana ukweli kabisa, vipimo vya kitabibu vinaonyesha wewe ni mzima. Hauna ugonjwa wowote. Sasa sijui vipimo vyako unavyozungumzia kama umeathirika, hapana, ila vya kibiolojia haujaathirika.
Na vipi kuhusu huyu?
Mzima kabisa, binti mrembo kabisa, mzima, hana shida.
Dokta, inawezekana vipi wakati huu kanaonyesha kabisa vidonge vyake?
Hajaathirika. Sisi tunaamini katika vipimo vya kitabibu, ndio msema kweli, na vipimo vyenu vinaonyesha wote mko salama. Tatizo leo vijana mna ukiritimba wa kufanya ngono zembe, kitu ambacho kinawaharibia, kinawapa stress na wengine mpaka mnaamua kujinyonga bila kupima. Hakikisha unafanya ngono salama. Tafuta mpenzi wako mmoja, mje hospitali, mpime afya, mjue afya zenu, ndio muanze starehe. Lakini nyie mnakimbilia starehe kabla mjapima, matokeo yake ndo haya. Au baki njia 10 chepuko 200, mwisho wa siku hujui nani amekupa ukimwi, unakuja kupata stress na kuja hospitali na kuanza kulialia kama mbuzi. Ushauri, tafuta mpenzi wako mmoja, akisha unakaa naye, mnakuja hospitali, mnachukua vipimo, mnajua afya zenu, mnaendelea na starehe zenu. Binti, ogopa sana wanaume. Vijana wa siku hizi ni viruka njia, hawakai njia kuu. Hakikisha umempata mpenzi wako, mlete hapo hospitali, mpime. Kupima afya ni bure. Mtapima afya bure, mtapewa majibu bure, na tutawapa na ushauri na saa. Sisi kama madaktari tupo kwa ajili yenu. Ofisi zetu ziko wazi kila siku kuwapokea watu kama nyie, kuwapa ushauri na kuwashauri kuhusu mahusiano. Kwa hiyo hakikisheni mnafuata njia bora za mahusiano. Mpime afya zenu kila baada ya miezi mitatu. Kila baada ya miezi mitatu muwe na tabia ya kupima afya. Mtakuwa mnajua na mna matatizo gani. Sio mnakuja mnakaa mnajizaliza hospitali kama watoto wadogo. Tumeelewana? Baada ya hapa naomba mnifuate ofisini kwa maelezo zaidi.
Lakini dokta, mimi nikushukuru sana kwa ushauri wako na niseme tu nimekoma.
Basi ufanyie kazi na hakikisha kila baada ya miezi mitatu mnakuja hospitali kupima afya. Tumeelewana? Binti, mshikilie kijana wako. Hakikisha anakuja kupima afya kila baada ya miezi mitatu. Tumeelewana? Nashukuruni, mkaribuni ofisini.
Win. Kwani umeamua kunidanganya?
kwa sababu mimi sijaathirika na vile vidonge nilivyokuoneshea sio vya ugonjwa wa ukimwi,
Ila uliamua kuchezea akili yangu.
kwa sababu michezo yako najua. Wewe hapo umetembea na Emi, umetembea na Amina, ukatembea, yani umetembea na wadogo zangu kibao, na michezo yako ndio hiyo. Unawadanganya kwa una ukimwi na au una ukimwi. Mimi karatasi yako pale nilisoma. Yaani nilisoma yale maelezo nini, haiko vizuri. Kwa hiyo unatumia mbinu hiyo kuwadanganya. Sasa sikiza nikwambie baba. Uliweza kuwadanganya wale wale. Afu wale sasa mimi kama ndugu zangu, yani wadogo zao. Baba, mimi siachiki. Yaani kama uliweza kuacha wale, mimi uniache. Siachiki. Yaani hapa bega kwa bega.
Sawa mama, umeshinda. Hongera, nikupe hongera.
Asante.
Uniweza.
Ana nimekuuliza kweli. Twende kwa daktari tukapata ushauri.
Twende, tumeondoka.
Wanakulitafuta.